Karibu muungwana katika mwendelezo wa simulizi iitwayo Deni la Kuzimu, na hii ni sehemu ya tatu, simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abedi bin Nasib. Unaweza ukapata mwendelezo wa simulizi hii kwa kuendelea kuwasiliana na wasambazaji wa simulizi za Abedi bin Nasib, jarida la simulizi na Mwenenu Media kwa namba 0625 995872 au 0772 782479. Na hii ni sehemu ya tatu. Wakati huu basi alilopanda Maki lilikuwa likimaliza Kimara na kuikaribia Mbezi Louis. Mwendo wa dereva ulikuwa wa kasi sana, ukizingatia wakati huu teknolojia hii ya tochi ya kupima mwendo zilizokamatwa na askari wa usalama barabarani hazikuwepo. Mwendo huu ulimfurahisha sana Maki kwa namna moja, na kwa namna nyingine ulimhuzunisha, akiwaza kama itatokea ajali kabla hajamaliza kulipa deni lake. Pembeni ya Mark aliketi binti mrembo sana. Toka mwanzo wa safari, mrembo huyu hakuona kuzungumzishwa na Mark. Jambo hili lilimfanya aanze kutilia shaka urembo wake aliyowahi kusifiwa na wanaume wengi sana. Akaanza kujiuliza moyoni,
Huyu kaka wa ajabu. Hii ni safari yangu ya mwanzo kabisa kusafiri. Nikakaa na mwanaume asinisemeshe chochote.
Dada huyu aliinua macho yake na kumtazama tena jirani yake, macho ambayo yalikutana moja kwa moja na Mark. Haraka sana binti huyu alitazama chini. Mark kwa umakini akajua huyu binti kuna kitu kinamsumbua. Gari ilipita Chalinze masafa kidogo, wakafika eneo ambalo kawaida husimama kuwapa watu nafasi ya kuchimba dawa. Maeneo haya ya kuchimba dawa si unayoyaona sasa. Wakati huo yalikuwa na kimsitu kidogo. Yule dada akaona hii ndio nafasi ya kumjaribu Mark.
Hello, can you look my stuff for me please?
Mark alimtazama na kumkubalia kwa kutikisa kichwa. Binti alishusha pumzi na kuacha mkoba wake kwa Mark. Mark alimsindikiza kwa macho. Alipoona ameingia mwituni kidogo tu, akajifanya kama ameangusha ule mkoba wa binti, kupoteza malengo kwa abiria waliobaki ndani ya basi. Kisha akainama na kuuokota. Akafungua zipu ya kati, akakutana na vitu vya kike. Alipofungua zipu ya pembeni, akaona kitambulisho cha binti huyu, akamtambua binti huyu ni nani. Moja ya kanuni ya Mark, huwa hapendi kuzungumza na mtu asiyemjua ni nani. Kisha kwa haraka sana akainuka akiwa amefunga mkoba ule kama ulivyokuwa. Binti kule polini wala hakuwa akichimba dawa, bali alikuwa ametawaliwa na hamu ya kumjua aliyeketi naye katika siti ile ni nani. Mwisho akafanya maamuzi yake, akampigia simu kijana wake.
Hello, nimekutana na mtu na mashaka naye kidogo. Wahi kufika stendi ya basi. Una jukumu la kumfuatilia.
Baada ya hayo akarudi ndani ya basi akiwa na uso wa tabasamu. Macho yake makubwa yalionekana maregevu sana. Kwa mara ya kwanza Mark aliona umbile la binti huyu jinsi lilivyojigawa kike. Alipofika katika siti, aliketi kwa namna ya kumbana kidogo Mark, kisha akaanza kusema,
Asante sana, nashukuru.
huku akipokea mkoba wake kutoka kwa Mark ambaye bado jibu lake lilibaki kwa kutikisa kichwa. Binti huyu hakukata tamaa, akaendelea na mazungumzo.
Naitwa Getruda Abenengo, mzaliwa wa Tabora. Nipo Morogoro kikazi.
Oh, nafurahi kukujua.
Unaitwa nani mwenzangu?
Mark alipitisha tabasamu kisha akajibu, Mark Dennis. Walifika katika eneo la wafanyabiashara wadogo wadogo, walikuwa wakipitisha vitu. Mark alinunua pakti yake ya korosho moja tu. Kwa vile yeye aliketi dirishani, Getruda akaamua kujaribu bahati yake.
Na mimi naomba pakti moja.
Mark bila hata ya kusita alinyoosha mkono kwa Getruda kwa ishara ya kuomba pesa ya kununulia korosho hizo. Getruda alifungua pochi yake na kutoa pesa, akanunua korosho na maji chupa mbili kubwa, kisha moja akampa Mark.
Na Mark aliipokea chupa hii bila hata ya aibu wala hata kusema chochote. Alifungua chupa akanywa mpaka ikafika nusu, akashusha pumzi na mbweo ndogo kidogo. Kisha akamtazama Getruda na kusema, asante kwa maji. Kisha akafungua mkoba wake na kutoa kitabu kiitwacho On the Farm kilichoandikwa na mwandishi mmoja aitwaye Steve Cameron kule Canada, kilichokuwa kikiongelea mkasa wa kweli ya muuaji mmoja aitwaye Robert Pickton ambaye alizitoa roho za watu wengi, wengi wao wakiwa mabinti, kama mkulima anavyozing'oa karanga zake, tena wakati wa mvua. Muuaji huyu anatajwa kuwa ndio muuaji hatari zaidi kuwahi kutokea huko Canada. Kiasili alikuwa ni raia wa Colombia. Kitabu hiki kilikuwa kikieleza jinsi muuaji huyu alivyozitoa roho za watu na miili yao kuifanya chakula cha nguruwe wake aliyokuwa akiwafuga katika moja ya shamba lake. Muuaji huyu alipewa cheo cha serial killer. Getruda anakijua kitabu hiki, akadakia.
Oh, na wewe unasoma hiki? Kwa kweli huyu jamaa ana roho mbaya sana, hakustahiki hata kuja duniani.
Mark akiwa amekodolea macho kwenye kitabu chake akasema, kila aliyekuja katika huu ulimwengu ana kusudio la msingi kuja ambalo Mola wake analijua. Kama aliyekuwa amepigwa na mshangao kidogo, Getruda aliduaa akasema,
Kusudio gani hilo? Siwezi kuamini kwamba Mungu amemleta duniani kuua watu. Mungu ni mwema Bwana, haiwezekani.
Mark alipitisha tabasamu kwa mara ya pili. Mrembo huyu aliliona tabasamu la Mark kisha akauliza, unaamini kwamba kufa kumeumbwa?
Ndiyo, naamini.
Hata kabla hajaongeza neno, Mark akadakia kwa haraka sana, sasa huoni huenda Mungu ameamua kumtumia mja wake kutimiza lengo lake? La malaika wa roho hatakiwi kulaumiwa, bali lawama zinabaki kwa wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Getruda kama aliingiwa na kitu hivi, lakini akakipinga tena kwa kuanza kulitaja jina la Mark.
Mark, hii ni kudhulumu nafsi za watu wengine.
Mark alimtazama kwa upole sana akasema, wakati mwingine wale wanaolipa madeni waliokopeshwa huonekana wabaya sana na husemwa vibaya kwa kuchelewa kulipa au utaratibu wao wa kulipa madeni yao. Kama aliyepigwa na bumbuazi vile, Getruda akahoji, sasa nani aliwahi kujiuliza na kutafuta kwa undani zaidi kwa nini mtu yule aliwaua watu na kuwalisha nguruwe miili yao?
Una maana gani?
Hivi jiulize, familia zilizouliwa watoto wao, vipi wakikutana na mtoto wa muuaji huyu watamfanya nini?
Hakuna aliyejiuliza kati ya wasomaji na kuhusu kama familia zitakutana na mtoto wa muuaji, huenda wakalipiza hasira.
Usiseme kulipiza, watakuwa wameamua kulipa deni walilowahi kukopeshwa na baba wa mtoto huyu. Watoto wao walitolewa roho na wao waliliweka deni lile, wakalipa deni lile kwa kutoa roho ya mtoto wa muuaji. Nani mbaya hapo?
Chanzo ni baba wa mtoto, ndio maana. Lakini mtoto hakumtuma baba yake afanye hivyo.
Sasa huoni kwamba huenda mtu huyu alikopeshwa yeye kwanza na sasa hivi ameamua kulipa? Huenda, lakini sisemi ndivyo ilivyo. Hebu tuachane na hii mada. Getruda hakulizika, akajibu,
Lakini waungwana, hatulipi baya kwa baya.
hayo ni maneno ya wahenga ambayo yanapishana hata na maandiko ya dini. Kukatisha maongezi haya, Mark akamuuliza binti huyu kwa mara ya kwanza. Alifanya jambo ambalo lilimfurahisha sana huyu binti kwa kuanza kwa kulitaja jina lake kwa kifupi. Getu, unaishi maeneo gani Morogoro?
Oh, naishi maeneo ya Kionda pale kanisani, ndio kituo changu. Huingii ndani sana mimi. Mimi ni daktari wa binadamu.
Kana kwamba alikuwa anataka kuja kutembelewa na Mark kuhusiana na jambo la kuwa daktari, alikuwa kama anarejea, kwani Mark alikuwa tayari analijua hilo baada ya kupekua mkoba wake pale alipokwenda kuchimba dawa. Oh, mimi ni mgeni huku, nimekuja kutembea tu, ni mfanyabiashara na naishi Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Najaribu tu kuona kama kuna fursa ya kibiashara yoyote ile naweza kufanya. Nadhani nimepata mwenyeji mzuri sana.
Okay, nadhani utaipenda Morogoro. Maisha ya hapa rahisi sana. Kwa nini usifanye makazi huko?
Kama aliyetaka kusema kitu, lakini Mark akamkatiza. Nikipata kampani nzuri huenda nikawaza hilo. Wakacheka kwa pamoja, kisha wakakaa kimya kwa muda. Wakati huo basi lilikuwa eneo la 88. Walikuwa wakikaribia kabisa stendi kuu ya mabasi Msamvu. Mwendo wa nusu saa walikuwa wakizunguka roundabout ya Msamvu.
Nina Usafiri unanifuata, naomba nikupeleke hoteli uliofikia.
Kwa kuwa Maki alimtajia hoteli sio, na kwa kuwa tayari kijana wake Uchebe anamsubiri, akababaisha, sijali bibie, tayari kuna mtu amenifuata, lakini ningependa kampani yako. Ukipenda nitakuja kukutembelea kama hakuna mbwa mkali, lakini
Please, njoo usiku Dina, nimekutana na mtu tofauti sana.
Kutoka hapa walikuwa wanainuka kwenye viti tayari kushuka gari. Getruda aliandika namba yake kwenye karatasi na kumpa Maki, huku akitoa simu yake ya mkononi aina ya Siemens aliyokuwa akitumia laini ya Tritel kwa malengo ya kuandika namba ya Maki, ambaye alijitia ubize wa kukusanya mizigo yake na kumwambia, nitakucheki namba yako ninayo. Maki alikuwa wa kwanza kushuka, akajibanza pembezoni mwa gari ya Uchebe aliyekuwa ameingia ndani ya stendi kumpokea, akiwa na dhamira ya kumfuatilia Getruda. Je, mipango ya Maki Morogoro itafanikiwa na Getruda ni nani? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii itwayo Deni la Kuzimu, simulizi iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza pia kupata mwendelezo na kuwa kwenye familia moja ya group la WhatsApp linaloendeleza na simulizi hizi kwa kuwasiliana na wasambazaji wa simulizi Mwenenu Media na jarida la simulizi kwa namba 0625 99 5872 au 0772 78 2479. Asante, naendelea kufuatilia.